Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kibaha mjini ikiongozwa na mwenyekiti wake Mwajuma Nyamka kimefanya ziara ya ukaguzi wa miradi ikiwa ni sehemu ya ukaguzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo wametembelea miradi mbalimbali pamoja na kubaini changamoto zinazojitokeza katika miradi hiyo. Changamoto kubwa iliyojitokeza ni ukosefu wa maji kwa maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Kibaha, ambapo kata ya Sofu, mkazi mmoja wa eneo la Sofu akielezea changamoto ambazo zinawakabili wananchi wa kata ya Sofu, hasa ukosefu wa maji.
Shida nilionayo ni nyingi, lakini nitasema moja. Sisi mtaa wa Sofu sasa hivi umekuwa ni mtaa mkubwa sana, lakini tuna changamoto ya maji. Maji kwenye mtaa wetu sio mzuri sana. Tunapata maji
Yuko
kwa mgao. Sasa sisi bado tunatumia mashine, bado tunatumia pampu kwa kupampu maji. Mwanzo tulikuwa tunatumia maji tuliokuwa tumepata kama mradi kupitia World Bank.
kwa ufupi tu, uliza kwa ufupi, shida maji.
Ndio shida maji.
Dawasa ndio tusaidie kujibu hilo swali.
Asante mwenyekiti. Ni kwamba Sofu maji yanapatikana, lakini sasa kilichopo kuna changamoto ndogo ndogo, kwa sababu maji wanakuwa wanayapata kwa mgao, lakini sio kwamba maji hamna. Kwa hiyo maji yakiwepo, tukifanya mgao maji wanayapata na wanayatumia. Ndio changamoto iliyopo. Lakini hapo ikumbukwe, nafikiri kama mnafuatia hata kwenye public walisema kwamba bwana, sasa hivi kuna ukame, kwa hiyo maji tukiyapata tuyahifadhi vizuri. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Otherwise sisi tuko vizuri.
Umesikia mwenyekiti?
Nimesikia
Majibu umeyapata kwamba Sofu maji mnayo, tatizo yanakuja kwa mgao pale yanapopatikana
maji kweli tunayo, lakini hayawafikii watu.
ya mgao.
Yaani watu wanakaa mwezi hawajapata maji.
Mara baada ya kumaliza ziara ya Sofu, ambapo alifika kukagua shule ya msingi Sofu kuona uendelezo na ujenzi wa darasa moja ambalo limejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 20 kupitia fedha za tozo. Kamati ya siasa ikafika katika eneo la machinjio ya wilaya ya Kibaha, ambapo napo kilio cha ukosefu wa maji kikabainika.
Sisi tuna shida ya maji. Huo mradi una miaka karibu mitatu imepita. Tulichoambiwa sisi mpaka tenki la maji lijengwe. Sehemu imeshanunuliwa sasa ina muda mrefu, lakini hakuna maendeleo yoyote mpaka sasa hivi maji hayapo, hakuna jitihada zozote ambazo zinafanyika juu ya maji. Tunaomba kwa maelezo, huo ni mradi upi sasa? Ni huo wa tenki au mradi gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba eneo la Pangani ni kweli halina huduma ya maji.
Labda tusaidie tu, hiyo hatua ya manunuzi inachukua muda gani? Ili tukiwajibu tuwajibu kwamba mpaka muda fulani tatizo hilo litaisha, maji yatakuwa yameshapatikana. Kwa sababu umesema mpo kwenye hatua ya manunuzi, mtuambie tu inachukua muda gani hiyo hatua ya manunuzi?
Sawa.
Miaka mmoja, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, miezi au wiki?
Ndio mwenyekiti. Sawa sawa. Mwenyekiti, hilo tulichukue, alafu baadaye sasa majibu tutaleta kwa maandishi kwenye ofisi yako. Kwa sababu sasa hivi hatuwezi.
Wakati unasubiria kulileta hilo jibu kwa maandishi, machinjio yale yanatakiwa yafanye kazi, na pale wanachinja, kile ni chakula cha binadamu, wanakula watu wa Kibaha na nje ya Kibaha, nyama zinazotoka pale.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio mheshimiwa.
Tutakaa tunasubiria majibu yaje mezani kwenye karatasi? Kulikuwa hakuna maana basi ya kuja kukagua huku, tungekaa tu, jamani, yeye mkurugenzi, tuletee majibu hayo yakoje, si ndio maana yake?
Ndio mwenyekiti. Kinachofanyika mwenyekiti, sio kwamba tuko kimya kama ambavyo inazungumzwa, hatujakaa kimya. Inapotokea changamoto, kuna watu wanataka kuchinja na kwa itakiwa maji, DAWASA inachukua hatua ya kubeba kwa boza maji kuleta mpaka hapa.
Ndio yale ambayo yanazungumzwa yale kwamba mnachelewesha huu mradi wa maji ili mpate ile 10% ya kuleta maboza.
Ndio.
Ndio jambo ambalo lipo.
Mwenyekiti
Ambacho nimekisema mwenyekiti ni kwamba kama mradi uko kwenye hatua ya utekelezaji kwenye manunuzi na ikatokea kuna changamoto wanataka kuchinja nyama, sisi DAWASA tunaingia gharama, hatumtozi mtu yeyote.
Na ndio maana swala la manunuzi mnasema tutaleta mezani, kwa sababu mnajua muda utakapofikia. Leo anataka kuchinja boza shingapi? Shilingi 60,000. Andika 120,000 hapo. CCM oye!